Na tuanze sasa taarifa zetu moja kwa moja kwa yale ambayo tumeyatayarisha, na kubwa zaidi ni baada ya ushindi wa jana dhidi ya Orlando Pirates katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba imeacha furaha nzito kwa mashabiki wake ikiambatana na imani kuwa wameweka mguu mmoja katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bao pekee la mkwaju wa penalti likifungwa na beki wake Shomari Kapombe linaipa Simba matumaini wakiwa wanakabiliwa na mchezo wa mkondo wa pili utakaopigwa nchini Afrika Kusini. Kuelekea mchezo huo wa marudiano utakaochezwa Aprili 24, mashabiki wa soka mkoani Dar es Salaam wametoa ya moyoni juu ya kiwango cha timu ya Simba katika mchezo wa jana ambapo mnyama Simba alipata ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa.
Lakini Simba itashinda popote pale, na mwaka huu ndo mwaka wa kuvunja miko wa kwenda nusu fainali na hatimaye fainali, kwa sababu mechi zote zilizochezwa zimeonyesha hali halisi ilivyo. Timu ambayo imeshinda kwa Afrika Mashariki na Kati ni Simba peke yake.
Simba nawapa pongezi kwa sababu kwanza wanafanya vizuri katika mechi za kimataifa. Hilo mimi kama da Yanga African kwanza nawapongeza. Tunawapongeza, lakini kwa kweli hatuwezi mimi nawapa asilimia katika 100, nawapa kule Afrika Kusini watapata asilimia, nawapa 20.
Mimi nawashauri tu ndugu zangu, au sio bwana? Sisi tuna game za kimataifa, unaona, tunachotaka tuungane nao waige mfano wetu. Unaona, si waongee ongee huko na nini, waige mfano wetu ili na sisi hizi tumepata nafasi nne. Unaona, hizi tusiziachie. Si watuponde huko mnakwenda kufa huko, itakuwa tupe support.
Simba Sports wamecheza vizuri, nawapongeza. Wamecheza vizuri sana. Sema ushindi tu walioupata ni mwembamba. Mimi nawashauri kwa ushindi huo walioupata, wakienda Afrika Kusini wasiende kuzuia ili goli moja waliolipata. Wakienda Afrika Kusini nitakiwa wacheze mpira kutafuta ushindi.
Mpira wa jana ule mpira wa kimataifa, na sisi mara nyingi sana hatupotezi mambo, sisi tunapiga sawa, sisi tunapiga na hivyo tunaomba Mungu siku itapofika, tutapokwenda kwa wale jamaa, sisi tunaonyesha show.
Kwenye mpira chote kinawezekana, lakini mlima ni mgumu kidogo. Mlima kidogo mzito ukilinganisha ligi ya South Africa na ligi yetu sisi hapa Tanzania. Ligi ya South Africa iko juu sana kimpira. Si kidogo tuko mbali sana. Unaona eh? Kwa hiyo kupindua meza inawezekana, lakini kwenye wakati mgumu sana. Yaani kama ni asilimia Simba napa asilimia 40, wale napa 60.
Ni mashabiki hao wa soka mkoa wa Dar es Salaam wakizungumza mambo ya mpira. Wakikaa vijiweni, haijalishi kuna Simba ama kuna Yanga, wao tu wamekuwa wakizungumza moja kwa moja. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Alhaji Ismail Aden Rage ameitaka timu ya Simba kuwa makini mno kwenye mchezo wa marudiano kati yake na Orlando Pirates utakaopigwa huko Afrika Kusini, huku akionya matokeo waliyoyapata yasiwavimbishe vichwa kwa kuwa timu hiyo ya Orlando licha ya kuipa kipigo cha bao moja, lakini bado ni timu yenye uwezo wa kubadilika na kubadili matokeo. Rage mbali na hivyo ameipongeza Simba kwa ushindi huo walioupata dhidi ya Orlando ambayo limeonekana kuwaogopa sana Simba na kutumia muda mwingi kucheza katika tahadhari ya kutafuta sare, na amesisitiza kwamba kampeni ya Mkapa hatoki mtu bado kuna haja ya kuimarisha, huku akiomba Watanzania wakiwemo mashabiki wa Yanga kuiunga mkono klabu ya Simba ambayo inawakilisha taifa katika upande wa soka.
Maono yangu ni kwamba timu zote mbili, Orlando Pirates na Simba, zilicheza mpira mzuri, lakini ukweli ni kwamba Orlando Pirates dakika 45 za mwanzo walikuwa hawafanyi attacking au kushambulia kwa vyovyote vile. Kwa hiyo Simba walidominate ule mchezo kwa asilimia kubwa sana katika kipindi cha kwanza, na bahati mbaya hawakutulia, wakawa na pupa ya kila wakitaka kupiga inawagonga defenders wa Orlando Pirates. Kuna wakati wote 10 walikuwa wanacheza nyuma kipindi kirefu. Kwa hiyo walitakiwa Simba waelewe mapema kwamba hawa sasa wanacheza defensive game tu na nia yao ni kupata sare, ndio ilikuwa nia yao. Kwa hiyo walitakiwa lazima wacheze na mpira ili wafanye counter attack ili kuweza kushinda. Kwa hiyo nilikuwa na shauri tu kwamba bado Simba wanayo nafasi, wanahitaji tu kuwa makini katika mchezo wa marudiano. Mmemsikia kocha amelalamika, anasema kwamba hatukuwa treat vizuri, hatukuwaangalia vizuri. Sasa sielewi walitaka tuangalie vizuri namna gani.
Lakini ni bahati mbaya naweza kusema. Lakini kuna kitu kingine kilinishangaza jana, walisema wameweka VAR, lakini sikuiona kwa sababu ndio maana wale wenzetu wa Orlando Pirates walikuwa wanalalamika. Kama ingekuwa VAR ipo wakati mara ya pili anawaeleza penalty na lazima ipigwe, angeweka alama ya hivi ya kuonesha kwamba VAR imeconfirm. Kwa hiyo ni vyema next time kuhakikisha kama tunatumia VAR iwe inafanya kazi ili kupunguza malalamiko kwa timu zingine. All in all,
Lakini binafsi wewe unatazamaje kwa ile penalty?
penalty ile kwa mimi binafsi, kwa kuwa sio mwamuzi, lazima nikubaliane na maamuzi ya mwamuzi, kwa sababu katika sheria za mpira wa miguu zinasema referee's decision is final. Uamuzi wa referee ni wa mwisho na unahitaji kuheshimiwa. Kwa hiyo ni tuwe na tabia ya kuheshimu maamuzi. Pale mahali ambapo ingemkosoa mwamuzi, VAR ingeoneshwa, then sisi wote tungeelewa tatizo liko wapi.
Lakini pengine matumaini yenu yakoje kwa mchezo wa marudiano?
Mimi na matumaini makubwa kwamba Simba wanaweza wakarudia historia ya kuingia fainali kama walivyofanya wakati ule. Imani hiyo kubwa ninayo, sijakata tamaa bado.
Unawaambia nini mashabiki pengine wa Tanzania wa Simba?
Nawapongeza sana mashabiki jana, ingawa walikuwa watani wangu wa Yanga walikuwa kiduchu, kwa hiyo kelele zao zilikuwa hazitu affect. Kwa hiyo mimi nawapenda sana mashabiki wangu wa Simba. Mwenyezi Mungu awazidi kuwajalia, awape courage ya kupenda timu yao, na wanapoombwa kujitokea uwanjani kwa kweli wamekuwa wanajitokeza. Jana wamejaa uwanjani to the extent, kwa kweli nimefurahi sana.
Simba wanapaswa kujiangalia vipi kwenye mechi ya marudiano?
Mechi ya marudiano Simba wanatakiwa kuangalia wale safari hii watafanya attacking force sana. Wachezaji waliowabadilisha kuingia kipindi cha pili dakika za mwisho ni wazuri sana, na nasielewi kwa nini kocha wa Orlando Pirates hakuwachezesha tangu mwanzo, otherwise angetusumbua sana. Kwa hiyo all in all, Simba bado ana nafasi kubwa na ushindi bado upo katika klabu ya Simba, kwa sababu Orlando Pirates wanavyoonyesha wanatuogopa. Kwa hiyo peke yake ni advantage kwa Simba.
Ni mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage amezungumza hapo, na ni mmoja kati ya viongozi ambao wana uzoefu mkubwa sana na soka la Afrika, na hofu aliyokuwa nayo ni sawa sawa na baadhi ya mashabiki juu ya VAR. Hawakuona mwamuzi akichora alama ile ya video kuonyesha kwamba maamuzi yaliyotoka huko yamekuja yameamua namna gani. Tuangalie timu ya Namungo FC imeondoka na ushindi mnono wa mabao 3-1 mbele ya Ruvu Shooting ya mkoani Pwani katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Ilulu mkoani Lindi. Mabao ya Namungo yamefungwa na David Molinga, Hashim Manyanya na Emmanuel Charles na kuwafanya wauaji hawa wa kusini kufikisha alama 29 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Tulikuwa tunataka kushinda kama nilivyokuambia mwanzo, tumepata ushindi. Game haikuwa nyepesi. Ruvu wachezaji wazuri sana. Lakini niseme tu vijana wangu walikuwa na morali kubwa, na hasa ukichukulia tulipoteza mchezo. Leo walikuwa na force kutafuta goli ili mradi tupate point tatu muhimu. Limefanyika hilo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata point tatu muhimu na goli tatu. Jambo jema kwetu.
Ingizo la golini leo limezaa matunda, lakini pia Molinga ameanza na kupata bao lake leo. Labda unazungumziaje viwango vya watu wawili?
Kisu umemwona mwenyewe amecheza vizuri, Molinga as well. Na nafikiri hiyo sasa ni ashiria nzuri kwao na kuonyesha kwamba sasa wako kikosini na wanataka kucheza. Kama unavyofahamu, ligi inafikia ukingoni. Kufika ukingoni maana yake lazima ukubali kufanya vizuri usajiliwe. Usipofanya vizuri huwezi kusajiliwa. Kwa kila mtu yuko makini na hilo kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kusubiri usajili mwingine. Nashukuru Molinga amefunga, nashukuru Kisu amefanya vizuri, na imani mechi inayokuja na Yanga tutafanya vizuri zaidi.
Unazidi kujiwekea mizizi katika top 4, labda malengo yako ni yapi sasa?
Sisi malengo yetu ubingwa. Kila timu inataka ubingwa, sisi tunataka ubingwa. Ubingwa ndio intention. Litakalotokea ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. No matter Yanga wako juu, Simba wako juu, nani yuko na, lakini sisi tunachezea ubingwa mpaka filimbi ya mwisho ya ligi kuu ya NBC itapokwisha ndio tutajua tumesimama wapi.
Ya, ilikuwa ni concentration tu, kama tulikuwa tunaingia kwenye third, yani kwenye upande wao third party yao, ina maana tulikuwa tuna uwezo wa kuweza kurudisha goli, lakini sasa kwa sababu tulikuwa tunapoteza pasi tunapofika ndani, matokeo yake zile nafasi zimepotea. Lakini tungeweza kuequalize, nafikiri tungeondoka na ushindi, kwa sababu wale walikuwa wako chini tayari na sisi tulianza kupick up kuchukua game. Lakini sasa ndio hivyo, tumekosa concentration, tumepoteza mpira, basi tumefanya makosa mengine ambayo wametuadhibu. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, hamna kumlaumu, ni makosa ambayo ya kiufundi, ni collective mistakes imefanyika, poor marking wamepata, wametuadhibu.
Kupoteza leo hii kunazidi kukuweka katika nafasi mbaya kule chini, labda mipango yako ikoje kuhakikisha unanyanyuka kutoka chini na kurudi juu?
Ya, bado ligi ngumu, bado ligi ngumu kwa sababu tumetofautiana na pointi chache sana. Kwa hiyo tukipata point nyingine nadhani inaweza kusaidia. Mechi ilikuwa ni ngumu, na hii mechi kwa sababu ni away, tumesafiri muda mrefu, tumefika hapa, tumekosa ule muda wa kurecover vizuri, lakini niseme kwamba sio sababu, ni matokeo. Lakini niseme kwamba bado mechi zipo na zipo, wako watu wengine na sisi pia tutawafunga. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutatoka pale tulipokuwepo.
Tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na timu ya Tanzania Prisons leo imefanikiwa kupata alama tatu nyingine katika uwanja wa nyumbani dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union katika ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo uliochezwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Bao pekee la ushindi kwa wajela jela hao limefungwa na Kinda Oscar Paul mnamo dakika 21 kwa kuunganisha mpira wa cross kutoka kwa mlinzi wa kulia Michael Ismail Mpesa. Kwa ushindi huo, Tanzania Prisons inafikisha alama 19 katika nafasi ya 15 ya msimamo wa ligi, huku Coastal Union ikisalia katika alama 21 katika nafasi ya 13 na ikiwa katika nafasi ya 13 sawa na Ruvu Shooting pamoja na Dodoma Jiji. Mwanahabari wetu Kakuru Msimu alikuwa shuhuda katika mchezo huo.
Ni ushindi wa pili mfululizo katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya, na wenyeji Tanzania Prisons wakifanikiwa kubakisha alama tatu katika dimba hili. Lakini mashabiki wenyewe wanazungumziaje mchezo huu?
Kwa ushindi huu sisi kama wanafamilia Tanzania Prisons tumepokea vizuri kabisa ushindi huu. Tulitarajia na tuliwaambia watu kwamba ni lazima sasa hivi atakayekuja mtu kwenye uwanja wa Sokoine hapa hawezi kutoka. Tulikuwa tunaitaka timu ije Mbeya, tulikuwa tunamaanisha. Sasa maana yake ndio hii.
Nadhani sasa tunatoka ile sehemu mbaya, hatimaye tunaenda sehemu nzuri. Nilikuwa nataka kuhamasisha wenzangu, umeona, wapenzi wa Tanzania Prison, tusirudi nyuma. Hii ni timu yetu ya mkoa wetu wa Mbeya. Tunaomba support yenu. Tanzania Prison ndio hii. Mambo yaliyotokea yale ni mambo ya kupita tu, ni mambo ya kawaida kabisa kimichezo.
Hao ni mashabiki wa Tanzania Prisons, lakini hawa wachezaji wa Coastal Union, wagosi wa kaya hawa waja leo kuondoka Majaliwa, wao wanazungumziaje mchezo huu?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kila mtu anahitaji matokeo. Mwisho wa siku wameweza kupata nafasi moja na wakaitumia. Kwa hiyo tutajipanga tuangalie tulipokosea na yale mazuri ambayo tumeyafanya tutaendeleza.
Lakini I believe ni league bado una match mbele, anaamini tu kitu ataenda sawa. We have away game against Mbeya Kwanza na bado mechi ipo and nafasi ipo kubwa sana.
Achilia mbali wachezaji, utamu upo kwa kijana huyu mdogo Mahamudu ambaye amesafiri na timu kutoka Tanga hadi hapa jijini Mbeya ili kuishangilia timu yake ya Coastal Union almaarufu kama Wagosi wa Kaya.
Mchezo ulikuwa mzuri na nilikuwa tu sisi tu Watanga hatujazoea baridi ya huku, ndio maana tumefungwa. Ila tungekuwa Tanga tungekuwa home na ingekuwa na ile joto letu, asingetuweza hata kidogo. Na hapa ilikuwa kuna baridi, hatuiwezi baridi, na lakini bado tulikuwa tunawapelekesha.
Ushindi huu wa mara ya pili mfululizo katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya unatoa nuru na matumaini kwa mashabiki, halikadhalika kwa wachezaji wa Tanzania Prisons kuendelea kusalia ligi kuu kwa msimu ujao. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Huyo kijana wakati anazungumza unaweza ukasema pengine ni mwenyekiti ajaye wa Coastal Union, jinsi ambavyo anaifuatilia timu yake na kuizungumzia vizuri sana. Kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea na makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga, endelea kuwa nami. Karibu tena tuendelee na makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Bado uko nami Omary Katanga, na tuangalie taarifa juu ya klabu ya Yanga kwa kushirikiana na wadhamini wao kampuni ya GSM kupitia GSM Foundation wametoa msaada wa vitu mbalimbali katika kituo cha kulea wazee cha Tushikamane Pamoja Foundation kilichopo eneo la Kwembe Mbezi jijini Dar es Salaam.
Kama klabu ya Yanga tunafarijika sana kuja hapa kushiriki zoezi hili pamoja na ndugu zetu, lakini pia kama GSM Foundation tunayo furaha kujumuika nanyi pamoja.
Na leo pamoja na mambo mengine, hii misaada mtakayoipata, tunatambua kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuwahifadhi wazee wetu. Lakini pia leo kule nchini Marekani Mheshimiwa Rais anazindua Royal Tour, programu yake kubwa au programu kubwa ya kitaifa ya kutangaza utalii wa nchi yetu. Pamoja naye tumeungana naye na viongozi wengine kuwaletea pia zawadi ya fulana maalum ambazo zinatumika kwa leo na siku zingine kwa ajili ya uzinduzi wa hiyo filamu.
NGO yetu ilisajiliwa mwaka 2010 na kipindi hicho nia na madhumuni ilikuwa kuwasaidia wazee wasiojiweza ambao wako katika maeneo tofauti tofauti ya mjini Dar es Salaam, Magomeni, Kinondoni, Yombo, Kilakala na hali kadhalika.
Leo ni sikukuu ya Easter au Kiswahili tunaita Pasaka, Easter Monday. Tuliona ni busara na sisi tukaja kusherehekea na wazee wetu ambao wako mbele yetu hapa leo. Yako maeneo mengi ambayo tungeweza kwenda kuyatembelea na tumekuwa tukifanya hivyo, lakini leo tukasema hapana, tuje kwa wazee wetu ambao wako hapa kwenye kituo hiki. Kwa hiyo tunakushukuru mwenyekiti na viongozi kwa kutupokea, lakini pia wazee wetu ambao naona nyuso zao zimefarijika kwa kuona Club ya Young Africans imewafikia, kuona GSM Foundation imewafikia. Sisi ni vijana leo, Mungu ametupa ujana tena wenye nguvu kabisa, lakini Mungu akitupa umri mrefu, maana yake tutafika mahali na sisi tutakuwa wazee. Kama hatutengenezi policy ya kuanza kuwawekea mazingira mazuri wazee wetu, tusitegemee na sisi tukiwa wazee kuna mtu atatukumbuka.
Kwa kweli changamoto kubwa tunakutana nayo sisi ni uhaba wa fedha, kwa sababu wanachama tuna membership fee ambao wanachama wanalipia, alafu kuna mchango ambao wanachama wanatoa kila mwezi wa kusaidia kuendesha kituo. Hapa tuna wafanyakazi watano ambao wote wanahitaji mishahara pamoja na ambao wanakuja tu kufanya day work, na kuna bajeti ya kuwahudumia wazee kuhusu chakula kila mwezi. Kuna bajeti ambayo inajumuisha bajeti ya kufanya usafi na matengenezo yote yanayohitajika hapa.
Tuangalie timu ya Tanzania Prisons, timu ya Polisi Tanzania imeanza mazoezi makali kujiandaa na safari yake ya mkoani Mbeya kuikabili Tanzania Prisons katika mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Sokoine mnamo Mei Mosi.
Polisi Tanzania ambayo imesonga nafasi moja juu katika msimamo wa ligi ikiwa na nafasi ya 7 sasa, imetumia matokeo yake katika mechi tatu zilizopita kujitathmini na kuweka mkakati mpya ikiwa imebakiza michezo 10 kibindoni. Hata hivyo, katika mechi hiyo Polisi watalazimika kumkosa kiungo wao mshambuliaji Vitalis Mayanga mwenye rekodi ya goli 6 hadi hivi sasa, ambaye amefanyiwa upasuaji wa kidole chake cha mguu na atadumu kwenye matibabu kwa wiki 6 zijazo. Hata hivyo, kocha msaidizi wa Polisi George Mketo amesema ngoma bado ni nzito, lakini kwa mazoezi yanayoendelea Prison hawana chao tena kwenye mchezo huo.
Kasimu Haruna na majeruhi, Vitalis Mayanga ni majeruhi pia. Mimi naamini mechi inayokuja tutafanya vizuri kwa sababu kuna mapumziko hapa ya siku 12 mpaka 13. Naamini wachezaji wetu watapumzika vizuri, tutafanya mazoezi vizuri, watarudi kwenye recover vizuri. Kwa hiyo naamini mechi inayofuata tutafanya vizuri, tutapambana kuweza kupata alama tatu ili turudi kwenye nafasi yetu ya matumaini.
Katika hatua nyingine, bonanza la kuibua vipaji katika soka lililoshirikisha timu 30 kutoka mikoa ya kanda ya kaskazini limemalizika huku timu ya Tanzanite Sports Academy chini ya miaka 11 na Tanzanite Sports Academy chini ya miaka 13 zote za Mererani mkoani Manyara zikiibuka kidedea.
Taarifa nyingine ni kuhusiana na wachezaji wa zamani wa soka katika mikoa ya Rukwa, Songwe na Ruvuma wamevishauri vyama vya soka na serikali kwenye mikoa hiyo kuandaa mikakati ya pamoja ambayo itawahusisha wadau wenye mapenzi thabiti ya soka ili kuweza kupata timu za ligi kuu kwenye mikoa yao ambayo inahangaika kwa muda mrefu pasipokuwa na timu kama hiyo. Taarifa ya Sami Jumaa Kisika inakamilisha.
Inabaki kuwa historia kwa mkoa wa Rukwa uliovuma na ujenzi Rukwa, Tiger FC ya Tunduma ikiwakilisha mkoa wa Songwe sanjari na Wanalizombe Majimaji ya Songea mkoani Ruvuma, ambayo nayo inaondoka kwenye ramani ya soka taratibu hivi sasa. Kutokana na hali hiyo, maveterani wa mikoa hiyo wamekutana mjini Sumbawanga na kujadiliana nini kifanyike, huku wakiwakumbusha vijana namna walivyokuwa wakisakata kabumbu enzi zao.
Nashauri kwamba wasibweteke, wafanye kazi, wajitahidi kutafuta wadhamini, wazunguke kila kona, Watu wanapenda mpira, hakuna kitu kinachopendwa kama football. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwao, ni kuzunguka na kutafuta wadhamini. Mpira ni pesa safari hii, kuta wadau wakaunganisha nguvu, tutapata timu za ligi.
Tutaleta kidogo mwamko katika mkoa mzima kwa ujumla.
Jiandaa kama sisi Songwe tuna timu yetu ya Tunduma City.
Kuangalia namna gani tunasaidia ili timu zipatikane kuweza kushiriki ligi hata kama daraja la kwanza, hata kama daraja la pili. Tuamke.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Sebastian Waryuba ambaye aliwakilisha serikali mkoani Rukwa akasema zipo jitihada zinafanyika hivi sasa, lakini kwanza wachezaji chipukizi wanapaswa kujituma ili waweze kupata timu za ligi kuu.
Hatujashindwa, tunaendelea kuhamasisha watu kujitokeza. Sisi viongozi tunaonyesha njia tu, lakini sisi hatuna fedha kwamba tunaweza kupatia watu fedha kwa ajili ya maana kuanzishwa kwa timu ni fedha pia.
Mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ina wapenzi wengi wa soka, achilia mbali vipaji kwa wachezaji, lakini muda mrefu imekuwa ikikwama kuwa na timu za ligi kuu. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika makala ya Mshike Mshike leo Jumatatu ya Pasaka, na kwa wale ambao hawakunialika mkae kwa kutulia, Idi inakaribia. Mimi ni Omary Katanga, usiku mwema.